Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema, Je, unajua wapi unaelekea? Ni swali muhimu sana katika maisha yako. Ni swali muhimu sana kwenye maisha yangu. Kujua ni wapi unaelekea. Ni mimi Mwalimu Peter unakaribisha katika kipindi hichi cha Nuru ya Maisha.
I'm only human.
Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema, Je, unajua wapi unaelekea? Tuanze kwa kutafakari kile kitabu cha Mithali 16 ule mstari wa 25. Maneno ya Mungu yanasema, iko njia ionekanayo kuwa ni sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Katika safari ya maisha, kitu kigumu kabisa ni kukosa kujua wapi unaelekea. Mashaka, hofu, kukata tamaa, kuchanganyikiwa, kuonewa na vilio vinakuwa sehemu ya maisha yako unapokosa kujua wapi unaelekea. Kama hujui unakwenda wapi, kila njia kwako itakuwa ni sahihi. Utapata ushauri toka kwa watu tofauti tofauti, na kwa vile hujui unakokwenda, huwezi kujua ushauri gani ni sahihi kwa maisha yako. Mungu anatuonya, sio kila ushauri ni wa kufuata. Zipo ambazo zitakuingiza katika kilio katika safari ya maisha yako. Kwa hiyo kujua wapi unaelekea ni kitu muhimu sana kwenye maisha yako. Je, unajua wapi unaelekea? Katika safari ya maisha, uvumilivu na subira ni siri ya kufanikiwa. Uvumilivu na subira inayoleta mafanikio katika safari ya maisha inatokana na kujua hatima unayotaka kuifikia na mipango uliojiwekea katika safari ya maisha yako. Kama huna mipango au kama una hatima unayotaka kuifikia, utabadili biashara, utabadili ajira, utabadili marafiki, utahama kutoka mji huu kwenda mji ule, lakini utaona furaha ya kweli katika safari ya maisha yako. Iwe uko katika ndoa, uwe shuleni na mahali popote, kama hauna uvumilivu ambao unatokana na wewe kujua nini unataka katika maisha na mipango uliokuwa nao wa kufikia hiyo hatima, huwezi kuona mafanikio katika safari ya maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 29:18, Biblia inasema hivi: pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikae sheria. Kwa hiyo unapokosa uvumilivu na subira ambayo imejengwa katika kujua hatima unayotaka kuifikia, imejengwa kwa kuwa na mipango ya kufikia hiyo hatima, huwezi kufanikiwa katika maisha. Na ndio maana Mungu anasisitiza, pasipo maono watu huacha kujizuia. Kwa hiyo siku zote katika maisha yako lazima ufahamu hatima ya maisha yako. Lazima uwe na mpango katika maisha yako ambao unakusaidia kufikia hiyo hatima ambayo unaitaka katika safari ya maisha yako. Na hapo Furaha na mafanikio yatakuwepo katika maisha yako. Je, unajua unakoelekea? Usipojua unapoelekea, huwezi kufika unapotakiwa kufika katika maisha yako. Huwezi kujua kama umechelewa, na kwako ni rahisi sana kupoteza muda kwa sababu hujui unakoelekea. Na ni rahisi sana kuishi maisha ya majuto kwa sababu hujui unakoelekea. Kwa hiyo kujua unakoelekea ni muhimu sana. Ndiko kuna kukusaidia kuwa na uvumilivu ambao unaleta mabadiliko katika maisha yako. Usipojua unakoelekea, uvumilivu unakuwa huna maana kwenye maisha yako. Unaweza ukateseka, unavumilia, lakini huwezi kuona mabadiliko katika maisha yako. Ndio maana kumekuwa na maswali magumu. Nimevumilia sana, nimevumilia sana. Uvumilivu lazima utokane na kujua unakotakiwa kufika. Maanake ujue unataka nini katika maisha yako. Una mipango gani katika maisha yako. Hivyo vitu ndivyo vinavyoleta mabadiliko kwenye maisha yako. Sasa nitakueleza tabia chache ambazo zitaumbika kwenye maisha yako pale unapojua unapoelekea. Tabia ya kwanza, hautakuwa mtu wa kufanya kila kitu katika maisha, bali utafanya kile tu kinachokusaidia kufikia hatima yako. Tabia ya pili, hautasikiliza kila kitu kinachosemwa, bali kile tu kinachokusaidia kutimiza ndoto yako. Jambo la tatu, hautasema kila kitu moyo unapenda, bali kile kitu kinachokufanya utimize hatima yako. Jambo la nne, hautakwenda kila mahali, bali ni pale tu ambapo kwa wewe kuwepo kuna kusaidia kufikia hatima ya maisha yako. Na jambo la tano, utakuwa na marafiki wale tu wanaokusaidia kufikia hatima ya maisha yako. Na hii ni tabia ya watu ambao wana maono. Ni tabia ya watu wanaojua wanakoelekea. Ni tabia ya watu wenye mipango ambao wanataka ile mipango itimie. Na mpango wowote umefungwa katika muda. Ndio maana mtu huyu anajua anakoelekea katika maisha yake apoteze muda. Na kwa sababu apoteze muda, Mungu anamfurahia. Kwa hiyo huyu atapata upendeleo kwa Mungu. Mungu atamfundisha. Mungu atakuwa anasema naye ili anapokosea amrekebishe. Kwa nini? Kwa sababu anacho kitu mkononi. Na Biblia inanikumbusha yoyote mwenye kitu ataongezewa, atafanikishwa. Kwa hiyo Mungu akubariki na Mungu akusaidie ili ufahamu wapi unaelekea katika maisha yako, ili maisha yako yawe na maana ile ambayo Mungu amekusudia. Mungu akubariki na kukutunza. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me